God is good and all the time. Wamama oye! Wamama wa Kibwezi oye! Hapa ndio kwa kina Mutuse, hapa ndipo amezaliwa. Wacha niulize swali, yeye mnampenda mpendi yeye? Mutuse anatosha atoshi? Nyinyi ndio mmemzaa, nyinyi ndio mlimtuma yeye aende afukuze wale watu ya ukabila. Si yeye ameandikisha rekodi katika Kenya? Amefukuza mkabila mpaka ameenda anzisha chama ya Divide Community Party. Huyo kijana Mutuse niseme kwamba ni kiongozi ambaye atakuja kutawala Kenya na siku moja. Nyinyi watu ya Kibwezi hamukubahatisha. Asemaye kesho ni muongo. Leo ni le, tumefika hatujafika. Ukimwandaa maisha ya mama duniani, hata mzee unapata usingizi bora nyumbani. Wamama wanastahili kubebewa mzigo wakati mwingine, na mimi wanaambia watu, mama anabeba sisi kwa tumbo na mgongo. Sasa wakati mwingine mama akikuita unakuja kwa mbio. Ndio mmeona spika wetu wa Senate amefika kifua mbele ili wamama waende mbele. Furaha yangu ni kwamba huyu Mutuse, kiongozi bora ambaye ameweka historia katika jamii, ametuondolea shida ya ukabila. Yeye sisi tunamwombea Mungu. Tukija hapa Kibwezi tunakuja tukijua tuko nyumbani. Nauliza swali wa mama wa Kibwezi, tuko nyumbani ama hatuko nyumbani? Jambo la pili, wajua mtu ambaye anatengeneza maisha ya kesho, mtu ambaye anasalisha watoto kwa msingi na kulea kwa msingi nje ya ukabila, huyo ni kiongozi bora, na yeye anaitwa Mutuse. Na huyu Mutuse, mimi ningeomba nyinyi watu wa Kibwezi msiwahi kubadilisha huyu kiongozi, mulee polepole, na yeye ataenda mpaka atakalia kiti cha enzi ya taifa letu la Kenya. Ni hivyo sivyo? Unajua ukitaka mali kuna mambo mazuri utembelee karibu sana na kina mama. Na leo hii tumekuja ili wakina mama waweze kufaulu. Mambo mengi yamesemwa na mbunge wenu, mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nataka tu niseme ya kwamba mheshimiwa, tumekuja kurudisha mkono halali. Mkono umekuwa ukitutembelea kwa mambo ya maendeleo. Ile jambo ambalo tunataka mjue ni kwamba uongozi unatunzwa, uongozi inalindwa, na vile wamama wanakulinda, hata Biblia inasema kama tuko na Mungu, who is against us? Wamama mkiwa na Mutuse, who is against Kibwezi? Si hakuna. Hebu nisikie sauti ya Mutuse hapa. Hebu nisikie vikelekele ya vitu Mutuse. Wapi sauti ya spika wetu ambaye amekubali kuja kusimama imara ili wamama waweze kwenda mbele? Wapi vikelekele na sauti yake? Wamama oye! Wamama waende mbele, waende kabisa, kwa sababu viongozi ni wengi. Hatutachukua muda mazungumzo mingi, tutaandaa. Na ukija hapa kama kiongozi unasema ile mama angependa kusikia. Mimi najua mmekata kauli, na nataka kuuliza swali. Nyinyi wamama ya Kibwezi, mungependa kusikiza wakabila ama kusikiza watu ya maendeleo? Wale wameanzisha vyama ambaye ni ya kikabila wamejificha tu, tunawajua. Ni Mutuse aliwafukuza juzi, sio? Si mnawajua hawa? Sisi tunasema shetani afanye namna gani?
Mimi Mheshimiwa Kingi na waheshimiwa wengine, taratibu ni kwamba tunataka akina mama wafaulu. Tumeombewa hapa na viongozi wa kanisa, sisi tumefurahi, na sisi tunasema Kenya ikiungana vile wamama wameungana, Kenya itaenda mbele. Leo ni siku yangu, kesho ni siku yako ya kuongoza Kenya. Ungependa kuongoza Kenya ambaye iko na muungano sawa sawa. Wakina mama, mambo ya SHA muichukulie kwa njia rahisi sana. Msiwahi kudanganywa na wenye pesa. Hao wenye pesa wakikohoa kidogo wanaenda India. Nyinyi mkikohoa mnatafuta usaidizi na kuuza mashamba. Sisi tunasema SHA inafanya muweze kurejesta, na ikiwezekana mtuse hapa Kibwezi, uweke mahospitali za karibu ili wakina mama waweze kupata matibabu kwa njia rahisi sana. Wamama oye! Na msikubali wale wanaeneza porojo ya SHA ni wakabila, ni wale wale tu, they are the same characters. And we are saying shetani afanye namna gani? Na ajabu moja ni kwamba wale wa kabila wanampangia Kalonzo Musyoka. Sisi tunamwambia Kalonzo ajichunge, yule mkabila tulimtuma pale ako na bidii ya shares. Ameanzisha chama kidogo kidogo, mtasikia akisema ati Kalonzo leta hesabu yako. Huyo ni mtu mnataka asikike katika nchi ya Kenya? Yaani Mutuse alifukuza mkabila, nyinyi watu ya Kibwezi mtamkubali afike hapa? Hebu tuoneshe kwa ishara ya Kenya.
Rais wa nne, mtoto wa rais wa kwanza, Uhuru Kenyatta. Hiyo familia, they are very lucky. Or they should thank Kenyans. Familia moja, watu wengi Kenya namna hii, baba na mtoto umekuwa rais. Ai jameni, hata wao watoke kwa hii siasa jameni, waachie watoto wengine wapate viti, ama namna gani? Ama ndio walizaliwa na Mungu na sisi tukazaliwa na shetani? Wao hata wao wakae. Wewe baba yako alikuwa president, wewe mtoto yake, na Kenya iko makabila mengi, iko watu wengi, kwani nyinyi hamwezi kuzaa rais? Huyu Uhuru ambiwe hii mambo ya kutupanga hata sisi hatutaki. Alafu niwaulize nyinyi, nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka porojo? Mnataka mwenye anafanya maendeleo ama mnataka mwenye anafanya porojo? Kenya, ndio nimalizie, na nataka watu wa habari munisikize vizuri. Kenya kuna wanasiasa mara mbili. Kuna wanasiasa mitindo mbili. Kuna wale wanasiasa ambao tunaongozwa na William Ruto, ambao ni wanasiasa ambao tunataka maendeleo, tunataka Kenya iungane pamoja na tunataka Kenya ikuwe na amani. Nimesema kuna wale wanasiasa tunaongozwa na Mheshimiwa William Ruto ambao tunataka kufanyia wananchi maendeleo, tunataka Kenya ikuwe na amani na tunataka wananchi wa Kenya tumalize umaskini. Na kuna wale wengine ambao wanataka kuleta vita. Nimesema kwamba katika nchi yetu ya Kenya leo tuko na viongozi sampuli mbili. Tuko na wale ambao tumeongozwa na Mheshimiwa William Ruto, ambao nia na dhamira yetu ni kuunganisha Wakenya. Nia na dhamira yetu ni kufanya maendeleo ndio tupunguze umaskini. Nia na dhamira yetu ni kuweka Kenya ikuwe na amani. Sisi ni wale ambao tumeongozwa na William Ruto. Na kuna wale wengine ambao nia yao ni kuleta vita na mgawanyiko katika nchi yetu ya Kenya. Nia na dhamira yao ni kuleta mgawanyiko na vita katika nchi yetu ya Kenya. Munanisikia ama hamunisikii? Munanisikia ama hamunisikii? Ndio maana kila siku wanaunda vyama ya kikabila. Huyu anaunda chama ya kabila ile, huyu anaunda chama ya kabila ile, huyu anaunda chama ya kabila ile, sababu nia na haja yao ni ukabila na kugawanya Wakenya. Je, niwaulize kina mama wa Kibwezi, hata boma ambayo ina mgawanyiko kunaweza kuwa na maendeleo? Kwa hivyo nataka niwaulize watu wangu wa Kibwezi na niwaulize Wakenya, mahali Kenya ilipo si wakati wa migawanyiko, si wakati wa vita, si wakati wa ukabila. Mahali Kenya ilipo leo ni wakati wa kuunganisha Wakenya wote, ni wakati wa kupunguza umaskini kupitia maendeleo, na ni wakati wa kufanya Kenya ikuwe na amani, ndio tuweze kusonga pamoja kama nchi. Tuko pamoja ama hatuko pamoja?
Wale wanasema ambao wanataka maendeleo na hawataki vita wanyonyeshe kwa mkono. Wale ambao wanasema wanataka maendeleo, tupunguze umaskini, hawataki mgawanyiko na ukabila, wanionyeshe kwa mkono.
You are watching Wasos TV.